Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu tena.
Milele na milele amina.
Leo ni sikukuu kubwa ya Alhamisi Kuu, Alhamisi Takatifu ya Karamu ya Bwana. Fumbo kubwa ambayo tuanzilia fumbo ya ukombozi wetu, ikianzilia na fumbo kuu ambayo leo hii twashuhudia, fumbo ya Ekaristia Takatifu. Kwa upande mmoja twasoma katika kitabu cha Kutoka fumbo la Ekaristia kama Pasaka iliyokamilika iliyoanzilia kwa Yahudi ya yule mwana kondoo aliyewaokoa Wayahudi ili waweze kutoka utumwa wa Misri. Takatifu Paulo anatukumbusha tena fumbo la agano, na ni agano ya kifo ili tuweze kupata uzima. Tunywapo kikombe hiki, tulapo mwili ama mkate huu, twatangaza kifo cha Bwana. Na mwisho katika Injili, fumbo la Ekaristia ambao ni fumbo la utumishi, ni fumbo la kujitoa kikamilifu na ni fumbo la kuwa kwa ushirika na Mungu wetu wale watakaotumika katika ulimwengu na kanisa. Ni fumbo la upadre, ni fumbo ya utumishi. Pasaka mpya ambayo Yesu katika karamu kuu alitoa ni Pasaka inayoendelea na kutimiza ile iliyoanziwa kule Misri. Mwana kondoo asiye na doa, mwana kondoo ambaye amekamilika na kukubalika kwa Mungu, alichinjwa sadaka na kuchinjwa sadaka awe chakula cha wala Wayahudi, lakini awe tena kinga katika damu iliyopakwa milangoni, kinga katika mauti. Damu ya mwana kondoo iliwaokoa Wayahudi kutokana na mauti ya kifo kilichoingia katika kila jamaa, lakini kwa sababu walikuwa wamepaka damu, mauti haukuingia, kifo hakikuingia, hawakupata laana. Ekaristia ni mwana kondoo aliyekamilika, Kristo, ambaye leo ametuonyesha kwa kutupatia mfano wa huo mwana kondoo, kwa kutupa mkate unaomegwa ni kama unaochinjwa na damu inayotolewa, ili sisi tukila mkate, tukila mwili, tukinywa damu, midomo yetu na roho zetu zikipakwa hiyo damu, tutapata uzima. Mimi ni chakula cha uzima, mimi ni chakunywa cha uzima. Anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu ataishi milele, ataishi ndani yangu nami ndani yake. Nitamfanya afufuke siku ya mwisho, hatapata hata kufa kamwe. Ni chemi chemi ya uzima. Yule mwana kondoo mpya Kristo ni mwana kondoo aliyeleta uzima, anatuokoa sasa tunapokula sakramenti, tunapokula Yesu mwili wake na damu yake. Sasa Wakristo, njaa ya Ekaristia imo katika familia zetu, kwani hatuwezi kuja katika ibada ya misa. Lakini ni wakati kama vile nakumbuka tukiwa watoto, hatukuwa tunakula chapati mara nyingi. Tulikuwa tunangoja wakati chapati itapikwa, na ukisikia, ukihisi harufu ya chapati jikoni, kulikuwa na shangwe. Tulikuwa tunaangalia kama ni moja, mbili ama tano, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa sikukuu. Wakati huu wa Pasaka ya kipekee ambao tuko manyumbani, tutakuwa tukihisi Ekaristia, tutahisi harufu ya kukaribia. Na twaomba Wakristo popote mlimo, muwe na shauku, njaa ya Ekaristi, muwe na nia ya kurudi kumpokea Kristo. Lakini lazima tuoshe na tujitayarishe vilivyo kwa roho zetu, nyoyo, tumpokee Kristo. Basi kuhisi kwetu kuwe kwa kuomba radhi na kutubu na kujitayarisha vyema, wakati tutaweza kurudi katika karamu takatifu ya Bwana. Anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu. Sasa tumpokee kwa kiroho, lakini tungojee wakati tutaweza kumpokea kabisa katika sakramenti takatifu. Papo hapo Ekaristia ni kujinyenyekeza kwa Mungu. Anajifanya mkate, anachukua mfano, anaonekana kama hana nguvu, anakuwa kama kitu, lakini yeye ni Mungu. Kujinyenyekeza kwa Mungu ambacho hakuna kipimo. Ndio mfano tumeona katika Injili takatifu. Kristu alivua mavazi yake na akaosha miguu ya wafuasi wake akisema, nimewapa mfano. Kristo amejinyenyekeza aweze kuchukuliwa na padre, na hata wakati mwingine apokelewe na yule anaye asiyestahili, lakini Kristo kwa unyenyekevu hakatai hata kualikwa kwa nyumba inayonuka iliyo na chafu. Lakini ole wetu tukimpokea Yesu bila kufanya nyumba yetu iwe angalau inastahili kiasi. Kristo basi amejinyenyekeza, ametupa mfano. Ekaristia takatifu, tukimaliza ibada ya misa, tunaambiwa nendeni kwa amani. Tunaambiwa ni amri, tunaamrishwa, enendeni mkawe Ekaristia, enendeni mkaishi maisha ambayo mmeshiriki katika Ekaristia takatifu. Kama yule mwana kondoo, mmeguzwa midomo na roho na damu ya Kristo. Mmeshuhudia na kushiriki katika kumegwa kwa mkate. Kristo amekufa tena kwa ajili yako. Enda ukafuatilie mfano wa kutoa maisha kwa mwingine. Angalia upendo wa Kristo ulio mkubwa, amejifanya chakula ili atupe nguvu na uzima. Enda ukafuatie mfano wa kujifanya ule mtumishi, ushirikie na ufurahie wengineo wakikua kwa kiroho na kwa maisha. Mfano wa leo basi, karamu ya Bwana ni huduma, ni upendo, ni ushirika, ni kusaidia na matendo ya huruma, ni upendo kutoka kwa moyo ulio na vitendo. Ndugu na dada zetu, tunapopokea Ekaristi, sio tu kutubariki, Mungu anatubariki, anatualika. Ulipopokea basi fuatilia mfano wa Ekaristia ulioipokea.
Fuatilia kuwa mwana kondoo aliyechinjwa kwa ajili ya kupa wenzetu uzima. Fuatilia mfano wa yule ambaye ametupenda na ametupenda bila kipimo. Tukimalizia katika Zaburi tumesikia na ni jibu ambalo tunamwambia Mungu wetu: mimi ni mtumishi wako, e Bwana, mwana wa mjakazi wako. Mimi ni mtumishi wako, umenifungua vifungo vyangu, umenibariki, umenifanya niwe mshiriki wa Mungu wako, umekuja kwangu. Njoo tumwambie na tumwalike. Na kwa sasa, kwa kiu na shauku ambayo tuko naye, tumwambie twategemea kwa nguvu zako utamaliza janga hili, ili turudi kuja kwako na wewe uje kwetu katika sakramenti ya Ekaristia. Hilo ndilo ombi letu leo, ili ewe Mungu utufanye tuwe washiriki kabisa wa nguvu zako, tuweze kupatiana ushuhuda wa Ekaristia tunayopokea, kwani sisi wenyewe tutakuwa Ekaristia, kusema huduma, kusema kutoa maisha na nguvu kwa kuwahudumia wengine, kuwatumikia, ni kusema sisi tutakuwa mkate uliomegwa kwa kuwa kuwapa wengine nguvu kwa matendo ya huruma. Mama wetu Maria, ambaye hata yeye alipokea Ekaristi kutoka kwa mikono ya mapadre, twamuomba awe na mapadre wote popote walimo, awape nguvu ya kujua fumbo kubwa ambaye Mungu amewakabidhi kuilinda na kueneza. Na tena Mama Maria, ufanye kiu na shauku ya Wakristo ambayo sasa ni kubwa mno iweze kutimika, waweze kushiriki katika Ekaristi hivi karibuni, kwa sababu utakuwa mwombezi wetu kwa kumaliza janga hili kubwa la coronavirus. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele milele. Amina.
Sadiki kwa Mungu moja, ninasadiki ndiye Baba yetu Mwenyezi, ninasadiki Muumba mbingu pia dunia, ninasadiki, nasadiki kwa Yesu Kristo, ninasadiki, nasadiki, nasadiki, ninasadiki, nasadiki, nasadiki, ninasadiki, Mwana wa pekee wa Mungu, ninasadiki, mwenye kuzaliwa kwa Baba, ninasadiki, akapata mwili kwa Roho, ninasadiki, kazaliwa naye Bikira, ninasadiki, nasadiki, nasadiki, ninasadiki, nasadiki, nasadiki, ninasadiki, kisha yeye kasulubiwa, ninasadiki, kwa amri ya Pontio Pilato, ninasadiki, kwa ajili yetu kateswa, ninasadiki, akafa na akazikwa, ninasadiki, nasadiki, nasadiki, ninasadiki, nasadiki, nasadiki, ninasadiki, kafufuka katika wafu, ninasadiki, kapaa Keti kuume kwake Mungu Baba yetu Mwenyezi. Nasadiki, nasadiki, ninasadiki, nasadiki, nasadiki, ninasadiki. Ndipo atakapotokea kuhukumu wazima na wafu. Kwake Roho Mtakatifu, kwa Kanisa la Katoliki, nasadiki, nasadiki, ninasadiki, nasadiki, nasadiki, ninasadiki. Ushirika wa watakatifu, ninasadiki, ondoleo la dhambi zetu, ninasadiki, nangojea ufufuko wa mwili, ninasadiki, na uzima wa milele, nasadiki, nasadiki, ninasadiki, nasadiki, nasadiki, ninasadiki. Ndugu zangu, leo katika sikukuu hii ya karamu ya Bwana, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Sala kwa ajili ya kanisa. Mungu Mwenyezi, kanisa duniani nzima linakushukuru kwa zawadi ya mwanao, kwa Ekaristi Takatifu na kwa sakramenti ya upadrisho. Bariki Baba Mtakatifu wetu, maaskofu na mapadri wote leo. E Bwana, tunakuomba utusikie.
Bwana, twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya Wakristo wote ambao leo hii wanafuata ibada za misa kwa njia ya runinga, lakini nyoyo zao zimejawa na shukurani kwa sakramenti takatifu ya Ekaristi na kwa sakramenti ya daraja. Uwabariki katika kazi zao zote na katika imani yao, ili kama vile Ekaristi maana yake ni kushukuru, washukuru katika kila jambo. E Bwana, tunakuomba.
E Bwana, twakuomba utusikie.
Tuwaombee walio na mahitaji mbalimbali, hasa wakati huu wameadhiliwa na kirusi hiki cha korona, ili Kristu ambaye kwa njia ya Ekaristi huwa kati yetu kwa damu na mwili, kwa mwili na roho, awabariki katika shida zao, waunganishe shida, uchungu, kutengwa kwao na sakramenti takatifu ya Ekaristi, kwani ni fumbo la kufa na kufuka kwake Kristu. E Bwana, tunakuomba.
E Bwana, tunakuomba utusikie.
Tuwakumbuke wote ambao wanajitayarisha kupokea daraja takatifu, waseminarista wote popote walimo, ili na wale ambao wanasikia wito ndani yao, ili e Bwana uwazidishie imani na hamu ya utumishi. E Bwana, twakuomba.
E Bwana, twakuomba utusikie.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya mema yote, usikilize sala za kanisa lako, tujalie ili hayo tunayaomba kwa imani tuyapate kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.